Enda sikatai tulifanya hivyo na ilikuwa tu kitu ya mara moja, lakini pia hii kitu nilifanya juu ya sababu, si eti nilifanya tu hivyo, even though ni kujipata bado juu ni temptations, yani nilifanya juu huu msee amekuwa akienda job time zote, ni wale watu wenye ukuwa 24/7 kazi kazi kazi.
Pack vitu zako na hivyo story ilikuwa imeisha.
Babe, hapana, si akina acha hizo.
Brother. Wala brother. Asante.
Ah, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Nimekwambia.
Hata unalipianga siku ngapi?
Action. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this part of Africa. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes, when to join marriage, how to survive in marriage, how to read red flags, and how to live forever happily. Sitaongea mengi sana. These are faces you know. It was quite messy as you saw it. Na I took my time. Tumejaribu kuongea ingawaje hata mwanaume akataa kukuja, but tumemwambia tu at the end of the day zishafanyika. Let us discuss for the sake of the kid because saizi ni egos playing game, but in future the kid will suffer heavily and I wouldn't wish hiyo situation. That is why nimewaita tu tuongee. Na sitaki pia kujaji mama until nisikie part of her story because at the end of the day si maybe kupenda kwake ama ni kupenda kwake, atatueleza tu, but tuongee tu kama watu wakubwa. I believe kuna time mlikuwa mnapendana vizuri and you are genuine when you loved her, na hukujua hizi zote zitafanyika, si ni kweli? So karibu tu, maybe utueleze tu history yenu imekuwa aje na yeye ever since mlikutana up to now.
Okay, thank you. Huyu Stella mimi tulijuana naye ilikuwa 6 years ago. Tulikuwa the same same campus. Mi nilikuwa third year, yeye alikuwa na join first year. Then mimi alijoin hiyo time nikiwa third year, sikuwa na mrembo. So nilikuwa natafuta juu nataka kuexit campo fourth year, nilikuwa nataka mtu at least nikitoka campo nisitoke bure. Toke at least na papers na pia mama. Na nilikuwa na qualities zenye nilikuwa nataka mrembo. Nilikuwa nataka mtu at least ni church goer, anapenda God, anajirespect, si mtu wa masherehe. Then I saw the quality in her. Kwanza nikamuona alikuwa mtu wa CUC pale, ako church, penda kwenda church every time, praise and worship, nilipenda sana. So nikaenda nikamapproach na kama mwanaume wenye unaelewa, nikajieleza na tukajuana. From there tukaanza relationship. Mi nika exit kampo, nikamwacha pale kama bado anaendelea. After kumaliza fourth year, mi nikaenda internship. Kuenda internship, baada ya internship sikukaa sana, I got a job. I got a job na yeye alikuwa bado hajamaliza kampo. So baada ya kumaliza akakuja akanijoin pale nje. Venye alimaliza shule, niko bado kazi, yeye akakuja nje pia akaingia internship, lakini relationship bado inaendelea tu, ile ya bado bado nini, hajaenda bado mtaani kwao na mimi hajakuja kwetu. So tukaendelea hivyo polepole, tukasema hapana, mali inaelekea at least tuende nijue kwenu na pia yeye akuja juu kwetu. So we arranged, tukaenda kwao, tukaenda pale tukajuana na wazazi, nikamwambia hapana, ni mtoto wenu, tuko na hivi na hivi, tulianza campus nini na tunaendelea vizuri. Tukajuana, yeye pia akakuja kwetu tukajuana. From there sasa nikiwa job akasema hapana, acha nikuje nikae na wewe. So tukakuja, ilikuwa come we stay, kuja come we stay kupale kwa ile harakati ya kukaa ndio nikampatia ball. After 9 months akapata mtoi, tukaendelea tu, but in the process tumekuwa na mipango mob sana na yeye, tumekuwa na mipango mob tukasema hapana, je, tumepata huyu mtoi lakini tutakuwa na harusi baadaye, then pia Tutapanga tufanye 1 2 3 projects. Na tulikuwa na kazi yetu anaitwa Daniel. Daniel pia ni mtu wa home, ananisaidianga vitu mingi sana huko nyumbani. Nikihitaji kitu juu tuko hapa mjini naelewa mambo ya mjini na yako pale ushago, napiga simu, Daniel anashughulikia. So there's a project I was running mtaani ya nyumba tunajenga hao, by the way. Najenga hao, Daniel alikuwa anashughulikia. So Daniel ampata shughuli. Kuna siku akaniambia, ah, nianze Kuzo, is my cousin by the way. Ambia niaje Kuzo, nimepata ka interview, kuna ka job niliapply side za Pipeline Nairobi, naweza kuja kwako ni host at least niende interview. So nikasema ah, no problem bro. Unajua kazi ni kama bro tu. Nikamwambia come, akakuja kuniona Nairobi. So vile alikuja kwangu mi kamhost tu kama Kuzo, sikujua itakuja vile imehappen eh? Until ikakuja ikapatikana vile Daniel alikuwa hapa, mambo kumbe ikuja ikakuja ikakuwa mess. Na huyu demu unajua mimi nimemwamini sana toka huko nyuma hadi kufika vile tumekuwa na yeye, anything ijai happen unpata. So hata bro ukiona hivi unaona hii macho sijalala for the past 4 days sijalala, anasikia tu nimechoka, na hata kama ingekuwa nyinyi kuniita wewe aswa singekuja hapa kuja hapa. Lakini due to your respect nimekuja bana. Yani nakwambia niko na stress, sijai kunywa pombe, lakini nikikwambia nimeanza kunywa bro, juu sasa sijui silali stress juu dem, hakuna kitu yenye mimi simprovide, mtoi I provide pale mtaani unapata. Juu kuna time alikuwa na job by the way, after mpata pale alipata ka job kadogo kalikuwa ka contract, lakini kaisha. So kuisha, mimi nimekuwa namweka tu pale kejani, I provide, nampatia everything, nawapeleka out na mtoi, nafanya everything, yani hakuna kitu yenye simfanyii bro, lakini nimekasirika sana. Na unajua wacha nikwambie brother, unaona phone yake sijawahi shika. Mi namwamini, unaona, until nyinyi ndio mmefanya nikajua juu phone yake mimi sijaichukua, nampatia private. Hata mtu akipiga simu nachukua, namwambia "Eh, there's somebody calling," hata kama sijaangalia ana receive juu namwamini na nampenda. Lakini message amenifanyia bro, yani sijakwambia, sijafurahia hata. Hiyo ndio part ya story. Yani hata siwezi eleza more bro, kwa sababu niko na stress. Yani nikiendelea kuongea nasikia ni kama kichwa ina burst.
Pole sana na shukran umekuja. And I know it hurts, yes. But pia nataka kuambia baby girl pia tuambie part of our story.
Mm.
Kama ni mzee amekuwa na kukosea, sema leo. Kama una feel kutoshelezi, sema leo, ndio tujue hata suluhisho ni gani. Karibu sana.
Ya, asante sana. Mimi niliwatafuta na niliwatafuta ndio at least turudiane na yeye. Juu mimi nikifanya hesabu zangu, mapenzi yetu na yeye, huyu mtu tumetoana na yeye far by the way. Ni venye tu masaibu ingine inakuja tu na sikatai, I admit nimemkosea, nimemkosea kabisa kabisa, hiyo nayo naitikia. Na hapa nimewaita leo at least yo turudi tuongee pamoja, turudiane. Juu yenyewe huyu mtu amekuwa akinisupport juu mi siendangi job. Job yangu iliisha hivyo amesema, na sijaenda ingine kwa saa hizi. So saa hizi mi tu kwa housewife, mi niko tu na mtoi, mtoi wangu bado si mkubwa vile, so niko naye tu kwa nyumba, nikaa kwa nyumba. Na sasa kitu yenye ilifanya tukosane na yeye ni hiyo kazini yake Daniel mwenye alikuja kwetu kukaa siku 4, na after hapo kulienda venye tu kulienda, sikatai tulifanya hivyo na ilikuwa tu kitu ya mara moja, lakini pia hii kitu nilifanya juu ya sababu, si eti nilifanya tu hivyo, even though nikujipata bado juu ni temptations, Yani nilifanya juu huu msee amekuwa akienda job time zote, ni wale watu wenye ukuwa 24/7 kazi kazi kazi, si mtu yani time sikatai anakuanga nao but ni kidogo sana, maybe hiyo off yake ya siku moja, na bado hiyo siku moja ataingia job aseme anaenda yani anaingia job ile tu kufanya overtime, acha tu niite overtime. So unapata huyu msee bado tu yani ana time yetu in short, na unajua bado mi ni binadamu na kuna mahitaji yangu bado. So ndio sasa hii happen sasa ni kuona sadi tunaweza kaa na yeye mwezi inaisha, yani ana hizo akikuja kwa nyumba yeye anafika kama amechoka, sadi nashindwa yani mi anioni, yani akiingia tu nimechoka, nimchemshie maji aoge, hata kukula sometimes akulangi kwa nyumba, anasema tu hii nimechoka, anaoga analala. Following day anatoka mapema sana, yeye huenda job mapema by the way, anatokanga 5 anaenda job, kurudi atarudi huko saa 4 na akirudi amechoka kuchoka. Hiyo nini yake, hiyo off yake bado ana tu anafutilia tu kitu ende tu afanye job. Sikatai yenyewe ni kutafuta anatafuta, lakini bado anafaa kuwa na time yangu, time yangu na mtoto. Lakini sasa sikatai nilimkosea, na hiyo yote ni kitu imepita, na mi nilikuwa nimewaita hapa at least tuongee na yeye juu call zangu hashikangi four four tume after last scandal ilikuwa one week ago. So tangu hiyo siku aliniblock kila mahali, sina hata ni mcall, ni call tu hadi yangu ameblock, text, WhatsApp, kila mahali ameniblock. Saizi hata nitafute tu simu ingine nimpigie, akisikia tu ni mimi ninakatwa na aniambia hataki tuongee. So ndo maana niliwaita hapa at least mtusaidie tuongee, at least tusikizane, ndio at least huyo mtoto wake ni mtoto mdogo, na sitaki mtoto wetu akuwe yani amelelewa na single mother. Mimi nilikuwa nataka at least mtoto wetu akuwe na wazazi wote wawili. Sasa ndo nilikuwa nataka at least tuongee na yeye ndio turudiane, tuendeleze maisha yetu. Kuna hiyo project ya kujenga ushago, kuna hiyo nyumba inaendelea ushago. At least turudiane tu, maisha yetu tu iendelee tu kawaida. Na mimi hii kitu nilikuwa nataka kumwambia, sikatai nimekosea, anataka anisamehe na sitairudia hivyo tena.
Nikuulize swali,
Mhm.
umesema anaamka 5.
Yeah.
Kwa hiyo nyumba mnajenga, kuna wewe, kuna hata simiti unanunua ngapi?
Sikatai sijanunua juu siko juu.
Ama pesa inatoka wapi? Juu mimi naamini akiamka 5 anatafutia familia, ama pesa unajisi ni ya familia.
Familia naweka sawa. Imagine.
So unataka idler, watu kuache na huyo Daniel
Ah, ah, si hivyo as in, yani hata kama ni kazi sana nakwambia huu msee mbona hadi hiyo off day yake bado unapata tu ametafuta job.
na,
Sikatai anafaa tutafutie, ni sisi anatafutia, lakini sasa si hadi at least anafaa kuwe na katime ketu yangu at least hii maneno.
na anatafutia kina nani? Hiyo ndio swali. Mimi siwezi mmekea decision, itarudi tu kwake yeye aseme.
Unaona brother, mi sijui wanawake ama sijui niseme wademu wanatakaga nini. Hizo vitu zote nimefanya bro, imagine yeye anasema ati sina time yake, anataka tukae kwa nyumba tukiangaliana. Job yako iliisha, si ndio? Wewe unataka nifutwe job na unaelewa venye rules zinakuwaga pale, sina kwambiaga vile HR yako ama wasiongee eh.
Sasa sasa seriously, time kidogo tu ile tu yangu na wewe.
Unataka tukuje tuangaliane na wewe. Imagine nimekufanyia hizi vitu zote alafu naona message ati sijui mzigidi sijui jamaa.
Mhm.
Kitu unafanya unajua, mimi hakuna story ingine tunaongea na wewe, hata tu ni ile tu ni respect. Narudia mara nyingine, ni respect tu ya brother hapa ndio nimekuja hapa, bora ungenipata.
Acha nikuulize kitu moja, acha nimuulize kitu moja.
Niulize nini?
Kwani tuliona juu ya
Ehe. Okay, juu ya nini?
sikatai, tuliona kulea mtoto peke yake na kuniweka life poa
Ehe. No, si mtu mtoto. Na sasa kwani tulipataje huyo mtoto?
hivyo? Sikatai. Sasa si unafaa,
Yes. So lazima utulie, unaona?
tunafaa at least at least Ili unafaa rights, upate rights zangu.
Ehe, tufanye nini? Yes, rais mimi nakupatia, lakini pia elewa mambo na kazi.
Mm.
Kuna time ya off na kuna time ya iko off.
Hata kama yako ni too much.
Unanipata?
Yaani unajua huu mzee hadi nakanga hadi mwezi.
Au sikiza. Ehe. Angalia, tulia tulia.
Mwezi kama hajawahi.
Okay, ni sawa, ni sawa. Unasema unakaa mwezi. Si ulisikia nani Daniel Kuzo alipata job?
Mm.
Tutafanya ni moja. Mimi sina ubaya na yeye. Kuzo sasa amepata kazi. Yes. Wewe fanya nini? Kwanza hizo vitu uliacha kwa nyumba.
Lakini hatukuwa tumekuja kubishana.
Au kubeba kila kitu, au kubeba kila kitu. Eh? Kuna vitu aliacha.
Lakini hatukuwa tumekaa kubishana.
Utaenda kwa Njoro. Nimeacha kwa Njoro hizo vitu zingine. Nilipack, nikaweka kwa Njoro. Ukitoka hapa, bro, mimi sirudi nyuma. Eh? Mimi unajua nikiamua nikimake decision hata anajua, si hata anajua. Nikimake decision ni forward, forward. Ukitoka hapa, enda chukua vitu zako. Si ulisema ushago sijui ati mzigidi, sijui mwende mkulane, sijui mfanye nini na Dani.
Tulikuwa tumeita hawa watu
Toka hapa, Daniel amepata kazi. Mtasukuma tu, si ako na job ama ana job? Yes.
hata kama sasa tuta break marriage yetu juu ya Daniel.
Tena amepata job fiti kushinda yangu bro. Eh. Daniel alikwambia job alipata?
Daniel sahii
Analipwa over 200,000.
hata ushike hii simu yangu sasa, namba yake hata nishafuta saizi, nisha block, nimefuta na
Eh, 200,000. Unanipata? Salary yangu iko hapo chini ya hiyo, hata ifikia half. Kitu unafanya, nimesema enda kwa Njoro, chukua vitu zako, nimeacha nimeweka pale kwa caretaker. Njoro ni caretaker bro. Aende pale kwa caretaker, chukua vitu.
haki sasa surely yake.
Maana mimi nimeamua, unajua, nina stress na manzi hata sijui hata nafanya nini hapa. Bro, sijui nafanya nini hapa.
Mi sikuwa nataka sikuwa nataka kubreak marriage yetu.
Unaona? Mimi leo sirudi nyuma, nimeamua ni mbele mbele. Hivyo.
Ina tujenge tu life yetu juu ya mtoi, mtoto tuangalie mtoi basi
Kujenga nini? Ona sitaki unaona bro, nimemaliza bana. Kuna kitu kingine bro?
na mtoto haki sasa, na mtoto haki
Eh?
Sasa unajua lazima nimheshimu kama ni decision yake.
Eh, so
na mtoto, unajua sasa tuko na mtoto, huyo mtoi anatuhitaji sisi wote wawili.
mtu mimi sitaki kujua mtu hii. So wewe ni Messi ni wewe. Wewe ukitaka fanya hivi, wewe unafanya hivi. Mimi sitaki kujua utafanya aje. Enda ongea na Daniel, Daniel amepata kazi, atashughulikia mtu huyu.
Asinipe tu chance moja tu
Brother, mimi wallahi si hiyo nimemaliza hivyo
Eh.
na mtoto
bro. Unaona mtu huyu kufanya nini? Si Daniel ako na kazi. Ama nimekuambia story nimemaliza, niko na stress.
akisuangalie tu mtoto surely yake, mtoto peke yake, hata achana na mimi, tuangalie mtoto wetu, tulee tu mtoto wetu na wewe.
Sitaki ona, sitaki tukose heshima tena. No, mimi.
Sasa kukusaidia madamu, ungejua mtoto ungefanya vitu ulifanya, but siwezi ongea mingi sana, nimejaribu.
Lakini si ni my temptation yake maji
Ni sawa tu, mimi ni kati yetu, sisemi kitu.
na ilikuwa mara moja.